Wazee na viongozi wa jamii ya Waluo na Wakuria wameafikiana kudumisha amani baina ya jamii zao wakati uchaguzi mkuu unawadia. Kwenye mkutano ulioandaliwa eneo la Kehancha, wazee hao wamekubaliana kwamba hawataruhusu tofauti za kisiasa kuleta uhasama baina yao.
Wazee hapaharibiki neno ni msemo unaafiki maudhui ya mkutano huu katika eneo la Kuria, kaunti ya Migori. Mkutano ambao umeleta pamoja wazee na viongozi mbalimbali kutoka jamii hizi mbili kuweka mizizi thabiti ya kudumisha amani baina yao, haswa wakati huu ambapo joto la siasa limeanza kupanda.
Hii tunafanya amani na amani yetu itumu sisi Wakuria na Wajaluo, lakini tuwe pamoja, vitu tugawane sawasawa kama Wakuria na Wajaluo. Kitu tunachotaka sasa hivi kusema Ochilo Ayacko tumemkubali sisi Wakuria, lakini tuangaliwe.
Katika mkutano huu wazee walimuidhinisha seneta wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko kuwa msemaji wa kikao hicho cha amani na pia kuidhinisha azma yake ya urithi kiti cha ugavana katika kaunti hiyo mwakani.
Any person who aspires to be a leader in this county must bring all those ethnicities, all those identities together. We must get the best out of those identities and must have a formation that is inclusive of all of them so that we have stability. I am grateful to the elders who have come here today. I'm grateful to the Abakuria people who are here today, who have decided that let us build one county, and that county is Migori County for all of us.
Na wako na ule utu kuwa wanawake pia wanaweza ongoza, kwa sababu mkiangalia kwa sherehe za leo tulikuwa wanawake walikuwa wengi na tulikuwa tumepewa hata viti vya kukaa. Kitambo wanawake wangewekwa kando kabisa, zilikuwa tu sherehe za wazee peke yao.
Ni hatua ambayo imechukuliwa na jamii hizi mbili kuleta amani wakati huu ambayo joto ya siasa pia inaendelea kushika kasi. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Kehancha, kaunti ya Migori.